Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Leo tumekuja na mada ambayo tutakayoelezea ni maajabu ya fimbo ama UPACHU. Usisahau kuwasiliana na mimi kwa namba za simu zifuatazo: 07 65 45 89 mwisho 10 au plus 255 765 45 89 mwisho 10, namba za WhatsApp na call kikawaida hizo. Pia namba za ofisi ni 0718 94 66 68, 0718 94 66 68. Namba hizo ni za ofisi na zinapatikana muda wote, piga umo kuwasiliana na matatizo mbalimbali. Okay, leo tuangalie maajabu ya hizo fimbo. Hizo fimbo zina uwezo wa kupiga bao, yani kubashiri, pia vile vile kupiga ramli, kujua kwamba huyu mgonjwa ninayemtibu kuwa kwamba atapona kwa njia gani, nitumie kitabu au nitumie miti. Pia huyu ninayemtibu ni jinsia yake kuwa kwamba je, kwamba amekimbiwa na mumewe, kwamba nitumie njia gani ya kumuita mume wake. Je, mimi naweza nikamtibu au siwezi nikamtibu? Kwa hiyo unaweza ukafahamu kabisa kama UPACHU ukikwambia hutoweza kumtibu, ina maana bora umrudishie hela yake na aondoke. Okay, na pia UPACHU unaweza ukakusaidia kwenye masuala ya kubashiri. Kwa mfano, unakuja kuangalia hapa kwetu Tanzania, timu zenye ushindani ni Simba na Yanga ambazo ni mtani jembe. Kwa hiyo unakuja kuangalia, je, Simba na Yanga nani atakayeshinda? Kwa mfano labda itashinda Simba au itashinda Yanga, na itashinda katika kipindi gani, kipindi cha kwanza au cha pili? Inakuambia kwamba itashinda kipindi cha kwanza ama inashinda kipindi cha pili. Na kama itashinda hivyo, basi nahitaji nifahamu kuwa kwamba je, mchezaji gani na mchezaji gani ambaye atakayeshinda. Unawataja pale na watakuambia kama ni mchezaji fulani au ni mchezaji fulani, na mpira utaisha salama ama kutakuwa na ugogoro. Kwa hiyo unafahamu nani atakayepigwa kadi, unafahamu nani. Kwa hiyo yani ni kitendo wewe unafanyaje, ni una Google unasema tu, wewe bakora, nahitaji unipe matokeo ya fulani na fulani, nahitaji nifahamu kwa ukweli nani na nani ambaye atakaye kuwa mshindi. Lakini usisahau leo ndani ya tarehe 19 ya mwezi wa kwanza 2020, babu yuko Unguja hapa. Kwa hiyo usisahau kwa wakazi wote wa Unguja, wasiliana na mimi kwa namba za simu 0765 45 89 mwisho 10. Niko Unguja hapa, tena center kabisa. Kwa hiyo ni ninyi wenyewe kufahamu kuwa kwamba wenye matatizo, wenye shida zao, basi tuwasiliane ili mradi niweze kukufikia kwa wakati na kuwasiliana. Usikose mafuta yangu ya mafuta ya kiboko ya mvuto, ambayo mafuta hayo yenye uwezo wa kutibu matatizo ya nuksi, mikosi, mabaraha, kiza kwenye mwili wa binadamu, ya vifungo vya kijini, vifungo vya kimizimu na vya aina vyote, na yanakupa mvuto wa biashara ni mkubwa. Kwa hiyo pia usisahau kuna mafuta ya ajabu ambayo yenye kutibu maradhi yote kasoro uzee na uhai, stroke, matatizo mengi sana yana uwezo wa kutibu, kufukuza majini, uchawi, sihiri mwilini, kufungua vifungo vya aina mbalimbali, hayo mafuta kupandisha watu, kufukuza watu mapepo, majini. Kwa hiyo hayo mafuta ndio kazi yake. Pia usikose dawa yangu ya kisukari ambayo inaitwa Diabetes Remover. Kwa wewe mgonjwa wa kisukari, dawa hii ipo mujarabu na unatumia dozi ni chupa moja hiyo hiyo na unapona kabisa kisukari. Si kwamba cha kupunguza wala cha nini, ni kutibu kisukari cha aina yoyote, cha kupanda, cha kushuka na matatizo mengine, pressure, miguu kuuma, kuwaka moto, nini, matatizo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo UPACHU kama UPACHU ni tiba na ni funguo. Ina maana UPACHU ni kitu cha kuuliza, ni ulizo. Bakora ni kitu cha kuuliza. Kwa mfano, mimi ni mchimba madini, nahitaji kufahamu kuwa kwamba je, nitapata madini au sipati. Leo ni siku ya Shamsi, ni tarehe 19 mwezi wa kwanza. Je, mimi nahitaji kuchimba madini hapa, labda Milelani, Je, nitapata madini au sipati? UPACHU naomba unijibu. Kama utapata atakwambia, kama utakosa atakwambia. Kama utapata, sawa UPACHU, nitapata muda gani? Asubuhi, mchana, jioni au usiku? Atakwambia. Kama ni usiku atakwambia. Je, nitapata nikiwa nimeshirikiana na nani katika hawa watu? Atakwambia shirikiana na mtu fulani.
Umeona? Kwa hiyo atakwambia kwa vitendo, ina maana utawataja Hamisi, Shukuru au Juma. Kama ni Juma atakwambia UPACHU Juma. Ina maana UPACHU unasogea na unakujibu bakola ile. Ina maana inakujibu huyu Juma ndio utashirikiana naye. Kwa je, nikishirikiana naye katika ili shimo tukiingia, tuingie upande gani? Kulia, kushoto, pembeni, mbele au nyuma? Kama ni mbele basi atakwambia nenda mbele. Na nitapata kwa muda gani? Madini gani nitakayoyapata? Atakwambia madini fulani ndio utakayoyapata. Na nikienda kuuza nikauze kwa bosi gani? Kwa hiyo kila kitu wewe ni unagugu, atakwambia nenda kauze kwa fulani. Na nikishauza je, hakutakuwa na migogoro yoyote? Hakutakuwa na migogoro yoyote. Na hamna ambaye atakayeniibia, hakuna ambaye atakayekuibia. Kwa mfano, imetokea mmeibiana nyumbani au ofisini na mumjui nani aliyeiba, wakusanye wale wafanyakazi wako wote waweke hapo. Utamwambia UPACHU, naomba unitafutie mwizi aliyeiba. Aisee, aliyeiba ni atabanwa mikono mpaka akome mwenyewe. Na UPACHU utakwambia kabisa huyu ndo aliyeiba, na yeye mwenyewe hawezi kukataa kabisa. Kwa hiyo yani ni sawasawa na ile dawa ambayo ya kuingiza mkono kwenye moto ule ambaye mwizi lazima aungue, na kama mtu sio mwizi lazima asiungue. Kwa hiyo hii ni michezo tu ambayo ni ya kufahamu vitu fulani. Lakini ndugu yangu usisahau nimeanzisha magrupu ambayo grupu la kujifunza uganga ambalo linaitwa Jifunze Uganga ndani ya miezi mitatu. Grupu hili unalipia shilingi 400,000 za Kitanzania na unajifunza uganga ndani ya miezi mitatu tu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa umekamilika kwa kila idara. Na kama wewe ni mganga, kuongeza ujuzi humo. Lakini kuna grupu lingine ambalo grupu hili ni la tiba ambalo linaitwa Kiboko ya Tiba na Dr. Babu Bidabida. Hili grupu ni unalipia shilingi 5,000 na kila baada ya mwisho wa mwezi unalipia shilingi 2,000. Ili unajifunza tiba nyepesi nyepesi ambazo za kumuita mume, mke, biashara, mivuto, kulipwa madeni, sijui yani ni zile tiba nyepesi nyepesi, kinga, sijui nini. Lakini huko kwenye uganga ina maana mnajifunza vitu vingi sana: kutegua mitego, kuweka mitego, kufunga, kuita, kuvuta, mivuto ya vilinge, mivuto mikubwa ya biashara, nini. Kwa hiyo kutengeneza, kumuingiza jini kwenye pete, jinsi gani ya kuita jini step by step. Kwa hiyo usikose zile pete zangu ambazo ni mujarabu, pete za majini ambazo ni pete za pesa sawa sawa, ambazo zinazouzwa milioni 2.5 za Kitanzania, ni sawa na dola 1,100. Sawa sawa. Kwa hiyo hizo ni pete na mpaka sasa hivi zimebakia 30 katika 100 na nusu, 150 yani. Kwa hiyo ina maana kwa wale ambao msichukua pete, karibuni muje kuchukua pete ambazo pete za mafanikio inshallah kwa mwenye kuhitaji. Lakini nimefundisha njia za kuita majini, kwa hiyo tafuteni yule jini sharifu, ni mujarabu sana. Ila kabla ya kuita jini, jifungue vifungo vyako ili mradi ukikaa kwenye riadha isitokee vurugu mechi. Kwa hiyo UPACHU kama UPACHU, kwa mfano mkeo ni mdhinifu ama mumeo ni mdhinifu, alafu hujui kama huyu ni mzinifu au sio mzinifu. Labda unafahamu, umemwambia mke wangu umezini wewe na hataki, kwa hiyo unaweza ukakaa. Ewe UPACHU, naomba uniambie mke wangu mzinifu au sio mzinifu, au mume wangu mzinifu au sio mzinifu? Atakwambia mmeo ni mzinifu au sio mzinifu. Kama ni mzinifu, kazini na nani? Atakwambia kazini na fulani. Muda gani? Atakwambia muda fulani. Lini? Atakwambia siku fulani. Nani wapi? Atakwambia ni sehemu fulani. Kwa huo ndio faida za UPACHU na hizo bakola unazoziona. Kwa mfano hizo bakola ina maana kuwa kwamba unazitumia katika kila hali. Kwa mfano kuna mtu unashirikiana naye kibiashara. Huyu mtu unayeshirikiana naye tutakosana au hatutokosana? Atakwambia mtakosana. Kama tutakosana kwa kosa lipi? Kwa kosa fulani. Ina maana mnaweza mkarekebisha lile kosa, utafahamu. Ina maana hii wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia kwa enzi hizo za wafalme. Mfalme alikuwa haendi kokote bila kutumia hizo bakola. Ina maana anaenda kwa mbashiri wake, kwa mganga wake, anamwambia kwamba bwana, mimi nimekuja hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anaelewa kabisa kabisa kabisa. Umeona? Kwa hiyo hizo bakora nimewaletea na utaweza kuzipata hizo bakora kwangu kwa Babu Bidabida na kwa bei ya shilingi 50,000 bakora utazipata. Wasiliana na mimi ili mradi kupata hizo bakora. Ni ofa. Hiyo bakora utaipata, ina maana zinatakiwa ziwe 4. Kwa hiyo utazipata kwa makubaliano insha Allah. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Lakini usisahau kupiga namba za simu za ofisi ni 0718 94 66 68. Kwa hiyo hizo ndio namba za ofisi. Piga muda wowote utapokelewa na kwa wakati. Ila ukitaka kuwasiliana pia na Babu Bidabida, wasiliana naye kwa simu namba 0765 45 89 mwisho 10. Hizi namba ukipiga ukiona hazipokelewi kwa wakati, kwa sababu babu anaweza akawa yuko kwenye dua na matatizo yake mbalimbali na kuwaokoa wanadamu. Kwa hiyo Wewe piga kwenye namba hizi 0718946668, utapokelewa kwa wakati na utajibiwa kwa wakati. Insha Allah, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Babu Bidabida yuko Zanzibar. Wasiliana na mimi ili kujua matatizo mbalimbali. Bye bye, asanteni sana.